Mambo vipi? Karibuni tena leo kwenye YouTube channel yangu. Leo nataka niwaoneshe muonekano mpya wa losheni zangu kulingana na maoni ya wateja wangu. Walikuwa wanalalamika kwamba inakuwa nani vifungashio ni kidogo, na samahani kwa wale mlionunua losheni feki, nadhani mnajua ni mkoa gani. Na kuna mdada nilikuwa nampa losheni zangu, lakini alichokuwa nakifanya, ukimtumia mzigo anaenda anachakachua mzigo, anachukua losheni anachanganya na losheni zingine. Sasa ubaya wa losheni zangu mimi, losheni zangu ni za asili. Kwa hiyo akichanganya, baada ya siku 3 lazima ikatike, inakuwa maji. Sasa ndo nikawa napigiwa simu, watu wanachukua namba zangu hapo wananipigia simu, wananiambia dada, mbona nimenunua losheni kwako lakini ni maji tu. Mwanzo nisikujua tatizo ni nini, lakini nimekuja kugundua baadaye. Baada ya kukaa nikafikiria ni nini, lakini nilivyokuja kugundua ni kwamba losheni yangu ikichanganywa na losheni ya moto ni lazima ikatike. So sasa hivi sina wakala sehemu yoyote, na usinunue losheni kwa wakala sehemu yoyote. Sina wakala kwa saizi. Hicho tu ndio nataka niwajulishe, sina wakala kwa saizi. Losheni naziuza mimi mwenyewe, maana mawakala wameonekana kutokuwa waaminifu. So nimeamua kuacha kabisa kufanya biashara nao, nafanya biashara yangu mimi mwenyewe. So nitaka niwaonyeshe tu muonekano mpya pia wa losheni yangu. Hii ndo kopo dogo ya kuwa mweupe. Hii Jasniel Whitening Cream for whitening smooth skin, remove pimples, dark knuckles, underarm natural. Namba yangu ya simu hii hapo. Hivi ndo jinsi, hii ndo kopo dogo hili. Hili ni kopo dogo kwa losheni ya kuwa mweupe. Na ila hapa ni kopo dogo kwa losheni ya mtu mweusi. Unaweza ukaziona utofauti. Hii ni kama rangi ya maziwa na karoti. Nimeweka karoti na papai, lakini kama unavyojua karoti na papai ni nzuri kwenye kung'arisha ngozi. So sijaweka nyingi kivile kama nilivyoweka humu. So unaweza ukaona rangi zake ziko tofauti. Hii ya kwa mweupe imekoza sana, afu hii ambayo sio ya kwa mweupe rangi yake tu iko kawaida. So hii losheni kazi yake yenyewe inatoa chunusi, mabaka na kung'alisha ngozi yako tu kawaida, sio kuwa mweupe, ila ngozi yako inakuwa smooth tu kama ya kwangu. Na hii losheni unaruhusiwa mtu kupaka ambaye unaacha cream, ambaye mtu yani umeacha cream, unataka tu kuwa soft, ngozi yako irudi kuwa katika hali ya kawaida. Kwa hiyo unaweza ukapaka hii losheni. Na hili ndo kopo dogo, na yenyewe ni Jasniel Body Lotion, lakini hii hapa ni Jasniel Whitening Cream. So hivi ndo jinsi makopo madogo yanavyoonekana, ya kuwa mweupe, ya kuwa soft tu pasipokuwa mweupe. Na hili ndo kopo kubwa, na ni kubwa kweli. Na hivi ndivyo inavyoonekana. Hili ndo kopo kubwa. Makopo makubwa yenyewe yanafanana, lakini haya pia yanafanana, lakini tofauti yake ni mifuniko, ambayo ni ya kuwa mweupe na mfuniko wa njano, ambayo ni ya mtu kuwa soft tu bila kujichubua, kopo ambayo ni kopo dogo ina rangi ya kijani. Lakini hizi makopo yake yanafanana, sema tofauti ni hii na hii, stika zake ni moja, alafu pia hii na hii stika zake ni moja. So lotion ya kuwa mweupe kopo kubwa ndio hivi jinsi inavyoonekana, ni Jasniel Whitening Cream for whitening smooth skin, remove pimples, dark knuckles and arm naturally. Hivi ndivyo jinsi inavyoonekana. Hizi ndo product zangu jinsi zinavyoonekana. Hizi ndo zile za mtu kuwa mweupe, na hizi ni zile za kusoftisha tu na mtu anabaki na rangi yake. Hivyo ndivyo jinsi zinavyoonekana. Na vile vile sabuni nimeboresha kutokana na ile sabuni yangu ya kwanza, as you know nilikuwa naanza. So kadri siku zinavyoenda na mimi nazidi kupata ujuzi zaidi. So sabuni yangu sasa hivi ni jinsi inavyoonekana ni hivi. Hii hapa inaanza na herufi kubwa hapa mwanzoni, unaweza ukaiona hivi. Ni Jasniel Soap, as lotion tu Jasniel Jathniel Soap huondoa chunusi, mabaka, makunyanzi, mba pamoja na weusi wa makwapani, mapajani na michirizi. Sabuni hii nadhani sio ngeni kwenu kuwaelezea, nilishawaelezea tokea mwanzo kwamba sabuni hii nilivyokuwaga naitengeneza mwanzo, mimi nilitengeneza kwa ajili ya chunusi, madoa, mba. Lakini kutokana na watumiaji ndivyo walikuja kuniambia pia inasaidia kuififisha ile michirizi ya cream au ya unene au ya ujauzito, inaisaidia kufifia. Vile vile inang'arisha sehemu za makwapani na mapajani. Sabuni hii ni nzuri sana na ina povu jingi tofauti na ile ya pili. Ile ya pili magadi soda ilikuwa nyingi, so povu alikuwa jingi kivile. Lakini kwa saizi sabuni hii iko vizuri, ina povu na inanukia vizuri sana. Kwa mtu utakayehitaji product zangu, kama unataka hii ya kuwa mweupe au hii ya kusoftisha au unataka kuacha cream, lotion nzuri ya kuanza nayo ni hii hapa. So ni hicho tu nitaka kuwaonesha, na nilikuwa nataka pia niwaonyeshe kuwa product zangu nauza mwenyewe, sina wakala, na usidanganywe na mawakala wowote wale. Kama unataka kunitafuta nipigie kwa namba zangu zinazoonekana hapo chini, mimi mwenyewe moja kwa moja ndo utapata product zangu, lakini usidanganywe na mtu yoyote. Hamna mtu ambaye anauza product zangu kwa sasa hivi. So ni hicho tu nitaka kushare na nyie, nawapenda sana. Karibuni kwenye YouTube channel yangu na msisahau kusubscribe. Nawapenda sana. Bye.